Mwanzo nilitamani kuwa na dread, yani nywele za asili rasta, na nilianza kuzitengeneza rasta hizo, lakini nilikuwa natumia mafuta mbalimbali ambayo haya mafuta yalikuwa yanakata nywele na yalikuwa yanafanya niwe na mba na zilikuwa zinawasha sana kiasi kwamba nikaona matumaini ya kuendelea kuwa na nywele hizo tena yakawa yanapotea. Lakini kadri nilivyoendelea kwenda saluni na kutumia na kutengeneza nywele hizi, nikakutana na wataalamu ambao wanahusika na nywele ya asili rasta, yani dread kama ya kwangu. Nikashauriwa kutumia mafuta haya na mafuta haya yakanipa matokeo mazuri ya nywele zangu. Na sasa hivi wengi wamekuwa wakiniuliza sana kuhusu nywele hizi, nywele zangu, kwamba nini siri ya mafanikio ya nywele hizi. Na siri ya mafanikio ya nywele hizi nimeamua kutoa faida kwa watu ambao wananiuliza maswali mengi sana kuhusu nywele hizi. Kwanza nilianza kupata mafuta haya kwa ajili ya kupaka kwenye nywele zangu na kutengeneza pale ninapokuwa nimeenda saluni, Wabantu Hair Oil. Na tena baada ya kupata mafuta haya kwa ajili ya kutengenezea saluni nywele zangu, nikaja tena nikapata mafuta haya kwa ajili ya kupaka. Baada ya kutengeneza na kunyonga nywele hizi na mafuta haya, nikaweza kupata tena mafuta kwa ajili ya kupaka nywele baada ya kutengeneza saluni. Mafuta haya unapaka kwenye nywele zangu hizi unavyoziona zinang'aa hivi kwa ajili ya mafuta haya. Mafuta haya hayakati nywele, yanazuia nywele zisikatike. Mafuta haya yanasababisha nywele zisipate, yanaondoa mba kwenye nywele. Mafuta haya yanafanya nywele ing'ae na kupendeza na kuwa ndefu kama hivi, yani nywele zako zinakuwa ndefu, zinang'aa na zinapendeza na zinakuwa hazina mba. Na ndiyo siri ya mafanikio ya nywele zangu, mafuta haya pamoja na haya hapa juu, Wabantu Oil Hair.